Leo ninataka kuzungumza kuhusu mashtaka ya kiroho, mashtaka na kushinda mashtaka. Nipatie kitabu cha First Kings chapter 13. It's a very long story, lakini itabidi tu. Ezra alipoambiwa aambie watu ukweli, ilibidi wanyamaze awaambie. Iligharimu muda, lakini ilibidi wasikize. So I must tell you the truth. I'm a preacher of righteousness and the fear of God. Blessings will follow. Seek ye first the kingdom of God and its righteousness. All the other things will be added. I believe hakuna kitu tutapata kwa Mungu tusipokaa na utakatifu. Tutaishi kuahidiwa. Lakini kwa sababu Mungu ni wa haki na ameahidi, na sisi tutakaa vile anasema. Sema shetani, hautanizuia kukaa vile Mungu anataka. Ninakuleta tu polepole uelewe kuhusu mashtaka ya kiroho. Mbona hii pepo inakataa kusikia maombi mpaka ya mabishop wakubwa? Ni kwa sababu haisikiagi power, inasikia authority. Unaongea na haki gani? Pastor, unaombea huyu dada ndoa, sikatai. Kuna kitu hajai kuambia. Kuna kitu hajai kuambia. Are you together? Amefanya hii na hii na hii. So sisi hatuko hapa juu tuko na nguvu sana. Tuko hapa juu huyu mtu hastahili ndoa. Kuna kitu hapa tunafuata. Praise the living God. Hallelujah. Pastor, huyu hata umuombee baraka, alitoka kwa pastor wake akiwa amempiga vita, akatorokea kwa hii kanisa. So amekuja hapa kujificha, lakini hataki kukuambia vile alifanyia pastor wake mahali alikuwa. Sasa utamuombea aishi kugaragara, lakini hakuna ushuhuda anaweza pata, kwa sababu shetani kuna kitu anafuata. So nataka kuwafunza kuhusu mashtaka na vile shetani hukosesha watu njia ndio waingie katika lawama. Sasa vita yako na shetani haitakuwa mambo ya kufunga 40 days. Hiyo si mambo ya power. Praise the living God. Umenipatia First Kings chapter 13. Ni ndefu lakini nipatieni masikio tuisome pamoja. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa amesimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana anasema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Tuendelee. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Aha. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alikuwa kijana, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Akasema kwa kiburi sana, kamata huyo kijana. Basi ule mkono wake aliounyosha ukakatika, wala hakuweza kuurudisha kwake tena, mkono ukakauka. Aha. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamuomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu ama nitakutunuku. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya, hata ukinipa nusu ya nyumba yako sitaingia. Sikiza haya maneno, hata ukinipatia nusu ya nyumba yako sitaingia pamoja na wewe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, ama Mungu hivi ndivyo aliniambia, nisile chakula chochote, wala nisinywe maji, wala nisirudi kwa ile njia ambayo nilikujia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Basi nabii, kabla tufike hapo sasa nieleze tu kwa ufupi. Mungu akamtuma nabii kijana kama wewe.
Akamwambia, enda uambie mfalme ya kwamba matendo ambayo anafanya ni machukizo kwangu, na kwa sababu hiyo ninakuja kutoa ama ninakuja kusababisha mtoto azaliwe, na huyo mtoto akizaliwa atakuwa ni yeye hukumu ya hiyo madhabahu, na ishara ni hii. Hiyo madhabahu yenye wanatolea dhabihu itapasuka mara mbili, majivu yake itamwagika. Mfalme kuona hivyo, kusikia hivyo, kwa sababu ni kijana anaongea anamdharau, akamnyoshea kidole akasema, kamata huyu. Mkono ukakauka, hakuweza kuurudisha. Akamwambia, pole sana, samahani, niombee kwa huyo Mungu wako mkono wangu urudi sawa. Yule kijana akaambia Mungu, fanya hivi, fungua mkono wake. Mkono ukarudishwa. Mfalme akamwambia, he, nimeona wewe ni nabii, basi fanya hivi, ingia kwangu nikupatie chakula upumzike, na nikupatie tunuku, nitakulipa sana. Kijana akamwambia hivi, Mungu alinikataza, kwa hivyo kwako sitaingia. Hata aliniambia nisirudi kwa ile njia nimekuja nayo. Semeni maagizo. Kutembea na Mungu kuna maagizo. Ako na maagizo ya vile tunafaa kukaa na ndoa. Ako na maagizo ya vile tunafaa kuishi mtu na mwingine. Ako na maagizo vile tunafaa kuinteract na madhabahu, vile tunafaa kuinteract na mali yetu. Ako na hayo maagizo. Ukikiuka umejipeana kwa shetani. Na hiyo ndio nataka tusipatie shetani nafasi tena. Sema, sitaki kupatia shetani nafasi. Hallelujah. Praise the living God. Sasa sehemu ya pili nataka uiangalie kwa sababu itakufundisha ni kwa nini mchawi anakuwaga na nguvu juu ya watakatifu. This is why we lose these battles. Yet you fast for 40 days. Yet you fast for 21 days. Na mchawi bado anapata nafasi ya kukuterrorize. I will teach you how witchcraft is conducted, where it gets its power. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli. Na maneno aliyomwambia mfalme hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akapanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni, akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Kijana akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe. Kwanza nabii mzee kukuliko. Na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Okay. Lakini neno linasema, lakini ilikuwa uongo, sio Mungu alikuwa amemuongelesha. Focus here. Mwenye anaongea ni nabii wa Mungu ama ni wa shetani? Eh? Ati wa shetani? Pana. Ni nabii wa Mungu anaongea, lakini ni nabii mzee. Ni nabii wa Mungu lakini nabii mzee kuliko. Sasa ni kama kuna wale wanasemaga mji ni wao, alafu mwingine amekuja kutoa unabii. Praise the living God. Si hawa bado ni wa Mungu, lakini wakaona kuna kijana amekuja na unabii na Mungu ametupita sisi, hajatuambia. Right? Tusome tu. It's a very sad story, very sad. Tuendelee. Basi mtu yule akarudi sasa, akasikia ule ushawishi wa huyu mzee, akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani kwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Si neno la shetani, si neno la shetani. Turudie mstari. Kijana akarudi akaanza kula. Alipokuwa akila, Ikawa walipokuwa wameketi mezani, kuku mdomoni, mbuzi mdomoni, mokimo, neno la Bwana likamjia nabii, si neno la shetani, neno la Mungu likamjia nabii yule aliyemrudisha. Tuendelee. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akisema, Bwana anasema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha, na ninashangaa aliendelea kula aje? Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Hata hakuruhusiwa kumtafuna. Na tazama, watu wakapita wakauona mzoga umetupwa njiani, na yule simba akisimama karibu na mzoga. Wakaenda wakatoa habari katika mji ule alimokaa yule nabii mzee. Na yule nabii aliyemrudisha njiani alipopata habari akasema, ndiye yule mtu wa Mungu aliyeiasi kauli ya Bwana, asemi ambaye nilifanya aasi. Unaona vile pastor alilala na wewe mwimbaji na akakwambia mimi ninaongeaga na Mungu tutasamehewa. Na akaendelea kuongeleshwa na Mungu na akaendelea kuwa mtumishi, lakini hukumu yake ikiwa inamngojea. Unaona vile ulipotozwa, ama ni kupotoshwa ama ni kufanyishwa nini? Meza hiyo. Praise God. Unaona vile ulikoseshwa njia na watu. Na yule nabii aliyemrudisha njiani alipopata habari akasema, ndiye yule mtu wa Mungu aliyeasi kauli ya Bwana. Kwa hiyo Bwana amempambanisha na simba, sio shetani. Mzee amesababisha kijana akosee, amemdanganya Mungu, amesema. Wakati kijana amekosea, huyu huyu nabii, kwa sababu hakuwa anataka nabii mwingine ainuke kwa hiyo area, sasa akatumia makosa ya huyu mtu kumshtaki kwa Mungu. Nitawaleta polepole tu mpaka muelewe uganga inafanyikaga aje. Tuko na wewe ama tumenitupa ama nimekutupa? Huyu mtu hakuna mahali ana involve shetani. In the entire story, Satan is not included. Is not even involved. Na yule nabii aliye, kwa hiyo Bwana amempambanisha na simba. Simba akamrarua akamuua, sawasawa na neno la Bwana alilomwambia. Akawaambia wanawe akasema, nitandikieni punda. Wakamtandikia. Akaenda akamuona yule maiti ametupwa njiani, na punda na simba wamesimama karibu na maiti. Yule simba alikuwa hakumla maiti wala hakumrarua punda. Punda ako pale, simba ako pale, na Mungu amezuia maiti ya nabii isikuliwe. Nabii yule akachukua maiti ya yule mtu wa Mungu akamuweka juu ya punda wake, akamrudisha. Yule nabii mzee akaenda mjini mwake kukaa matanga na kumzika. Isn't this a sad story? Njoro mpaka imekufanya ukae hivi. Huyu nabii mzee mwenye amemsababishia kifo ni yeye bado anaenda kumuomboleza na kumzika. Endelea. Akamweka maiti karibu, akamweka maiti katika kaburi lake mwenyewe, gharama yake, anamzika kwake. Na wakamlilia wakisema, ah, ndugu yangu.
Ndugu yangu. Hata ikawa alipokwisha kumzika, akawaambia wanawe, akasema, hata mimi nikifa, nizikeni katika kaburi hili alimozikwa yule mtu wa Mungu. Iwekeni mifupa yangu kando ya mifupa yake. Mwisho, kwa maana neno hilo alilolia juu ya madhabahu katika Betheli kwa neno la Bwana na juu ya nyumba zote za mahali pa juu zilizo katika mji wa Samaria, hakika litatimizwa. Do you know what he is saying? I know he is a true man of God. So even when I die, bury me with him. For what he has spoken, it will surely come to pass. Ni Mungu alikuwa amemtuma. Nabii kijana amekufia nini? Territorial wars. Vita vya territory. Mumeolewa wawili, boma moja. Mwiru yule mwenye alikutangulia anasema hakuna vile kwa hii boma tunaweza kuwa sisi, unaweza kuja alafu upendwe kuliko mimi. Anakualika kwake, anakuambia kuja, karibu. Karibu nikukaribisha, anakupikia. From that time amekukoroga, from that time shh. Lakini hatuko huko leo. Twende kitabu cha Numbers. Mungu aliniongelesha hili jambo jana, likanifungua macho sana. Kabisa kabisa ilinifungua macho. Na nashukuru Mungu. Numbers chapter 23. Mimi nimeishi kufikiria Balaam alikuwa nabii wa shetani. Lakini Balaamu alikuwa nabii wa Mungu. Balaam alikuwa nabii wa I want you to see this and see the other story yenye tumeisoma. Mpatie Numbers. Numbers chapter 23 verse 8. Balaam. Kwa miaka yangu yote ya kusoma Biblia, na nimeisoma mara nyingi sana yote, this revelation shocked me. Ilinijibu swali nimeishi kuuliza sana. Juu nimeishi kutaka kujua, kwani wachawi, kwani waganga, where is their power? Na neno linasema all power in heaven and on earth has been given to Christ. Hii power shetani anatumia, anakuroga na unarogeka. Nani ameiona mtu amerogwa akarogeka? Si ujiangalie, unatafuta watu wa wapi? Just look at yourself. Usitafute mbali. So power yao iko wapi? Kukawa na mfalme wa nchi inaitwa Moabu ambao Mungu alikuwa ameilaani. Na wakati mfalme wa hiyo nchi anaitwa Balak, wakati aliona Israeli vile wanakuja na hakuna nchi inawashinda, akajua hawa ni lazima niwaweze kiroho. Akaamua kutafuta Balaam kwa sababu Balaam alikuwa na siri ya kiroho. Na akamwambia yeye mwenyewe, akamwambia Balaam, ninakujua. Chochote unalaani kinalaaniwa na chochote unabariki kinabarikiwa. Njoo, kuna watu ambao wametoka Misri na wanapitia kwangu, uwalaani, wakija ni washinde, sababu tunakujua ukilaani watu ulaaniwa. Praise the living God. Naye Balaam akasema sawa. Balaam hakwenda kuuliza shetani, sababu hakuwa mtumishi wa shetani. Alienda kuuliza Mungu kwa sababu he was a prophet of God. So akauliza Mungu, Balak amekuja kwangu, niende na yeye? Malaika wa Mungu akamwambia, usithubutu kwenda na yeye. Mungu angemwambia hivyo kama yeye si mtumishi? Tuko na wewe? He was a servant of God. Na Roho wa Mungu alikuwa anamuongelesha, anamwambia hapana, usiende. Sasa Balak akakuja akarembesha ofa. Akamwambia, nitakupatia vitu nyingi sana hata kama ni nusu ya ufalme. Kubali tu uende. Naye akamwambia, kaa hapo niende niulize Mungu. Si niulize shetani, niulize Mungu tena. Wakati alienda kuuliza, Mungu akamwambia, ni sawa, enda. Ni sawa, Enda. Lakini akiwa njiani, juu Mungu hakumwambia ati ni mapenzi yake, alimwambia juu umetaka kwenda basi enda. You are my servant, lakini uko na tamaa ya pesa. Na kwa sababu ya hiyo tamaa ndio unataka kwenda, ndio ulaani Israeli upewe vitu. Kwa ule uwezo nimekupea, kwa kile kipawa nimekupea. Kama vile ule nabii mzee amepewa kipawa, anaamua vile atakitumia. Makiu, neno la Mungu linasema hivi, the spirit of a prophet is under the prophet himself. Mungu hawezi kukufungua mdomo hivi, enda ukatabiri, no. He can give you a word na ukae nayo. Anaweza kuambia fundisha na ukae chini. The spirit of a prophet is under the prophet himself. Hata hawa unasikiaga mtu akisema mimi ni nabii kwa hivyo nimepewa hasira. Hakuna Mungu anakupeaga unabii na hasira. Hasira ni yako, unachanganya na unabii. So unaishiki kulaani watu na roho yako. Si Mungu amekuita ulaani watu. Do I have everyone in tow? Praise the living God. Sasa huyu nabii akauliza Mungu swali. Akamuuliza Mungu niende. Mungu akamwambia sawa, enda, lakini tahadhari, useme only kile nitakwambia. Mungu angesema hivyo kama anaongea na mganga. Alimwambia enda, lakini ujue utasema tu kile nasema. Wakiwa njiani wakapatana na malaika. Malaika ambaye alikuwa anatetea Israeli alikuwa amekasirika sana. Akashuka na upanga akitaka kumwangamiza. Punda kuona hivyo akamwambia mara ya tatu, ndio punda akamgeukia akamwambia, mimi nimekuwa punda wako very faithful, sijai hata kuongelesha. Have I ever spoken to you? I've been your quiet donkey all along. So ukiona na kuongelesha kuna kitu naona na uoni. Unanipiga kwa nini? Angalia mbele. Ndio macho ya nabii ikafunguka, akaona mbele kuna malaika wa upanga akiwa anataka kumuua. Sasa wakati huo akatubu sana haraka haraka. Malaika akamwambia enda, usirudi, we endelea, lakini ujue utasema only what I'm saying. Akaenda, ndio tukafika hapa. Wakati walifika, sijui kama unaweza ukanipa mistari mingapi nyuma, tuko verse 8. Kile kinanikanganya ni muda. Tuanze verse 1 for the sake of clarity ya message. Balaamu akamwambia Balaki, ona siri za kiroho, ona siri za kiroho. Anajua kitu cha kwanza Mungu huongea kupitia madhabahu. So kwanza akaambia Balaki, nikufundishe siri, kwanza jengea Mungu madhabahu. Hakuna mahali wanaita shetani Mungu. Akamwambia Balaamu, akamwambia Balaki, nijengea hapa madhabahu 7, ukaniandalia hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. So zilikuwa 14. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana na. So Balaamu anatafuta uso wa nani? We amka. Balaamu anatafuta uso wa nani? Kuna mahali unasikia akaita mizimu. Kuna mahali unasikia akaita mapepo. Nataka uone vile watu urogwa. Yeye alikuwa anataka kushtaki Israeli mbele za Mungu. Papasi yake ya kutengeneza haya madhabahu yote ni mashtaka. Come on. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda mpaka mahali peupe juu ya kilima. Mungu, soma hiyo statement wewe mwenyewe. One to go. Nani alikutana na yeye? Sio shetani, Mungu, kwa sababu ni Mungu alikuwa anatafuta. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Si shetani, Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, mrudie Balaki na useme maneno haya. Akarudi kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja na yeye. Akatunga methali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo. Njoo. Kushtumu ni kusema nini? Eh? Shutuma ni nini? Njoo ushtaki hawa watu ndio Mungu awapige. Njoo ulete mashtaka, inua madhabahu, fanya chochote, uite Mungu akuje kuwakagua. Leta mashtaka against these people. Enda useme ni kwa nini hawafai kupata hiyo breakthrough waliambiwa. Inua mashtaka. Akatunga methali, sorry, njoo unishtumie Israeli, nilikuwa ndani tumeenda next. Akauliza, nimlaanije yeye ambaye Mungu hajamlaani? Nimshtumuje yeye ambaye Bwana hajamshtumu? Kama Mungu hakuna mashtaka anaongea kuhusu huyu, nitatumia nini? Come on. Sawa, umenituma nimpelekee kansa, lakini sasa nimetafuta ni shtaka gani ambalo linaambatana na yeye kupata kansa, nimekosa. Mganga kazi yake ni hiyo. Unataka ule brother afanyike aje? Nataka ndoa yake ivunjike. Ambia ngoja, wacha nikuangalie. Anaangalia, anatafuta, anatafuta kwa hii familia ni nini wamefanya kinyume na Mungu yenye tunaweza tumia. Ni nini hii huyu dada ameifanya kuhusu ndoa za wengine yenye tunaweza tumia kupiga yake? Sema oh, alikuwa na bwana ya wenyewe. Bas, sema huyo tukiroga atarogeka, huyo tukimfunga atafungika. Unaona vile mnaangalia chini? Niangalieni kwa uso na kuambia kuhusu mashtaka. Hii si ngumi. Unajua mna imagine vile malaika ako na upanga juu akikimbizana na mapepo akizikata mikia. No. Hati moto rrr, pa kutoka uitishe moto, mbona bado? Mbona bado? Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani, na nimshtumuje yule ambaye Mungu hajamshtumu? Tuendelee. Kutoka kilele cha majabali ninamuona, na kutoka milimani ninamtazama. Angalia, ni watu wakaao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Wamejitenga. Kuna vile wanaishi na sheria ambazo hawaunganiki na watu wengine, wao wamejitenga katika utakatifu wao. So ninatafuta vile naweza laani hawa watu, ninakosa. Ninatafuta ni sababu gani ninaweza tumia ndio nishike hawa watu, nimekosa. Tuendelee. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo au kuhesabu robo ya Israeli? Alafu akasema, ai, mimi heri nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu huyo mfano wa mwisho wa hawa watu. Amewatafuta kwa njia zote, ametafuta ni aje ninaweza wafanyia. He is not looking at the size of the army, he is only looking for sin in their camp. Shetani tu kazi yake inakuwa kutafuta ni nini atashika aitumie. Ulitoa mimba, sawa, nitahakikisha watoto utazaa watakulilisha usiku na mchana, nitafuatilia. Ulipiga yule mtumishi, na mimi nitahakikisha kokote utafanya kazi ya Mungu, hata ukiwa mtumishi utaishi kupigwa na wale ambao unalea. Praise the living God. Kwani imegeuka huzuni tena? Tuko na wewe. Haleluya, sema utakatifu. Tuendelee. Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama badala yake umewabariki kabisa kabisa. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia? Si mimi ninafaa kusema neno lile Bwana? Umeona?
Si shetani anaongea. Si mimi ninafaa kusema kile ambacho Bwana anatia kichwani mwangu, kinywani mwangu. Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona. Utaona upande wa mwisho wao tu, wala utawaona wote. Labda utakatifu wao ndio inawatetea. Wacha tumuangalie akiwa mmoja ama wachache. Ukanilaanie hao kutoka huko. Akamchukua mpaka shamba la Sofimu hata kilele cha Pisga, akajenga madhabahu saba, akatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Akamwambia Balaki, simama hapa karibu na sadaka yako ya kuteketezwa, nami nitaonana na Bwana kule. Ehe. Bwana akaonana na Balaamu. Anajua kile huyu mtu anafanya. Anajua he is trying to make sure Israeli imeanguka. Lakini bado huyu Mungu ni yule anauliza shetani, malaika wengine wameniambia kule wametoka. Wewe umetoka wapi? Kaambia mimi nimetoka kurandaranda duniani. Mpaka Mungu anamuuliza, na kwani? Kwa hiyo kurandaranda yote, kwani hukuona Ayubu mtumishi wangu na vile yeye ni mwaminifu? Shetani akamwambia, huyo ni vile umemzunguka na ukuta wa moto. Otherwise, hiyo upendo wako nayo ni vile umempea vitu. Ukiniruhusu nitakuprovia. Because that is what Satan does. Ukinikubalia, I'll prove to you. Anakutumikia sababu ya pesa. Anaendaga kanisani sababu ya ndoa. I'll prove it to you. I'll prove it to you akupendi. Nikimwambia atoke kwa ndoa atatoka. Juu si wewe anapenda. Ni kile kinapatikana kanisani. So niachilie yeye kidogo uone. Mungu naye anasema hebu enda. Hata mimi naweza taka kujua kama ni kweli niko na yeye ama sina yeye. That is how Satan works. And God does not tempt anyone, said James. But we are tempted by our own evil desires that are living in us. Hallelujah. Huyu ukiniruhusu, nitaprove kwako Mungu kwamba hayuko kanisani juu anapenda Mungu. Ni vile pastor alimwambia siku moja atakuwa mtumishi, na anaona watumishi wanakaa vizuri, so amejivumilia ndio akuje kuwa mtumishi, ndio akae vile wanakaa, lakini upendo wako Mungu hauko kwake. Niruhusu uone, I will prove it to you. Then Mungu ana expect that at any temptation you can stand. So ataruhusu. Bwana akaonana na Balaamu, akatia neno kinywani mwake akasema, enda umrudie Balaki na umwambie hivi. Akafika kwake na tazama, akasimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa na wakuu wa Moabu pamoja naye. Balaki akamwambia, Bwana amenena nini? Naye akatunga methali nyingine akisema, hii ni ya pili, ondoka Balaki usikilize, nisikilize e mwana wa Sipori. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiliza. Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, na siwezi kulitangua. If your family in God and there is nothing the enemy can point at, hakuna mtu anaweza kukuroga. Shetani akitafuta uchawi, akitafuta, na nitakuja hapo nikwambia ni nini hii yenye Balaam ako confident nayo anatafuta. There is something he is looking for. Ndio maana anajaribu kuzunguka Mungu. Hata yeye kuna kitu anatafuta. Anajua hiyo ikipatikana hawa wameisha. Praise the living God. I want you to get this statement into your system. Nimepewa amri nibariki, nami siwezi kuenda kinyume. I am very powerful. Mimi huwa naroga, inarogeka, nafunga, inafungika, lakini mtu yeyote mwenye Mungu amekosa makosa yake, siwezi funga. Geukia mwenzako muulize, na wewe ndio ufungike, ni makosa gani imepatikana? Mpaka shetani anajivuna kukujaga na wewe church, unamlipia fare, unalipia pepo kama saba fare, unazilisha, unaziosha na hot shower, unazipaka Nivea, Na unakuja nazo Sunday. Zinakaa hapo alafu zinangoja kukuaibisha wakati pastor ataanza kusema fire. Utashtukia hata hazitaki kujua uko na skati fupi ama refu, ulirusha miguu, uko wapi, uko huko, nywele yenye ulikuwa umeunda jana zinakwambia we own you, we own you. Hata kama umekuja we own you. Fire, fire, fire. Zinachomeka, zinasema sawa, zinaenda pale. Sema hapo moto ni mingi. Na unasikiaga, we, mimi sitaki kwenda hapo karibu, moto ni mingi. Zinaenda zinakungoja total, total moto utoko wapi? Hiyo ni barabara. Unafika hapo zinakuvaa tena. Wow, unasikia hata kilo zimeongezeka. By the time umefika kwa nyumba unasema, haona kanisa ndiko thiĩ rĩngĩ. Si, nafika kwa nyumba nikiumwa na kichwa. Kuna kile kinakusumbua. Kuna haki shetani anafuatilia. Ndio maana anakuita wewe ni wake. Kanisa, tuendelee tusiendelee? Hallelujah. Praise the Lord. Hakutazama. Sikia. Na hii nitasoma Kizungu na Kiswahili because imehubiriwa visivyo. Jana ndio nimejua. Hili neno hakutazama, ukiliangalia vizuri kwa Kizungu, kwa hii NKJV inasema, he has not observed iniquity in Jacob, nor has he seen wickedness in Israel. Anasema hivi, wacha kunisukuma kuwalaani, maana nimewashtaki kwa Mungu na Mungu ameangalia akakuta hakuna uovu kati yao na hakuna dhambi imejificha kati yao. Sasa hiyo ndio imefanya nishindwe kuwalaani. Nilikuwa nataka mtu atanielewa. Imesema hivi, kushtaki nimeshtaki, madhabahu nimeinua, kile kimeitishwa kwa uganga nimepeleka, lakini kila tukijaribu kukuja kwa huu mtu tumshtaki kwa Mungu wake. Are we together? Huyo Mungu anawaangalia, anatafuta uovu, haoni. Takuonyesha ni uovu gani walikuwa wanatafuta na Balak. A very specific sin. Juu walikuwa wanajua consequence yake directly. Endelea. Verse 22. God brought them out of Egypt. They have the strength of a wild ox. Now focus on verse 23. Mwenye upenda neno penda ya leo. 23. Soma. Ngoja. Huyu pastor siku zote anaturudishaga kwa familia zetu, ati nani alienda kwa mganga, nani alileta mganga kwetu, nani huyu alikuwa na nyungu ya uchawi, nani alichanjwa mwili, kwani hakuna kitu kingine anaweza hubiri? Sasa ndio hii. Akasema unajua kwa nini tunashindwa na hawa watu Balak? Nimekuwa nikitafuta kama kuna dhambi ya sorcery katikati yao. Nikitafuta kama kuna mtu kati yao ako na uchawi sioni. Na tena nimetafuta kama kuna mtu kati yao ana practice divination, nimekosa. Ndio akasema, now nitalaani aje watu wenye Mungu amebariki? Ninajaribu kutafuta makosa lakini hakuna makosa inapatikana kwao. Praise the living God. Sana sana nimetafuta sorcery, sijaona. Hii ikihubiriwa na wahubiri huwa inahubiriwa hivi. Tunatangaza leo hakuna uchawi kinyume na si tuseme vile inasemagwa. Neno limesema hatuwezi rogeka. No witchcraft can work against us. It's not talking about no witchcraft can work against us. Ni Balaam anasema hivi, there is no witchcraft in their camp. So I'm looking for a reason to cast them. I can't find any. Na laana isiyo na sababu haina kwa kujishikilia. Nimetafuta katikati yao nikakosa mtu ako na uchawi. That is what it's saying. Tena nimetafuta kama wamekubali diviner katikati yao, nikakuta hakuna diviner. Wote wanasikiza Musa. Hakuna diviner in their midst. Juu diviner huwa ana work against roho wa Mungu. Na Mungu amesema pasiwahi patikana diviner katikati yao. Haleluya. Mtu akienda kukutafutia kifo, Wataangalia ni dhambi gani umefanya kwenu ama mumefanya kwenu ambayo inastahili kifo. Kitu ya kwanza wataangalia ni sexual perversion. 90% of sexual perversion is judged by death. Soma Leviticus 23. 90%. So wataanza kukagua. Kuna mtu kwa hii boma ameilala na mnyama, because expressly Mungu amesema kama kuna mtu atapatikana, hiyo familia yote inafaa ifanye nini? Tena wanaangalia, unataka kuvunja ndoa? Hebu angalia, kuna mtu kwa hiyo familia mwenye ameisababisha ndoa ya mtu ivunjike. Inaangalia sasa, bas tumia hiyo. Haleluya. So hapo ndipo hata ukiwa pastor unarogwa. Hata ukiwa pastor unarogwa na unaisha. Sababu gani? Kuna kitu wanafuata. Inakuleta polepole ndio uelewe neno. Neno ni tamu. We ni msomi, we unaona imeandikwa nini? There is no sorcery. It's a continuation of the previous verse. There is no sorcery against Jacob. No any divination. Yani nikileta kesi kuhusu sorcery against them, hakuna. Wameiroga mtu? Hapana. Hakika nimetafuta, wacha niongezee. Nimetafuta uchawi juu ya Yakobo nikakuta hawana. Wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa hivi. Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Hawa nimetafuta makosa sioni. Sasa itakuwa tu inasemwa, ui, angalia yale mambo Mungu anafanya katikati yao. Juu tunatafuta kitu against Jesus Winner Rongai, hatupati. Paulo akaambia kanisa la Wakorintho, isitajwe dhambi ya usherati katikati yenu. Alikuwa anajua ikitajwa itasababisha nini. Shetani hapo ndio anapataka nafasi ya kupanda mbegu zote mbaya wakati watu wameingia katika uzinzi na usherati. So Paulo anadedicate an entire 2 letters kuongea kuhusu dhambi ya usherati. Verse 24. Hawa watu wanainuka kama simba jike, wanajiamsha kama simba ndume ambaye hawezi akatulia mpaka aangamize maadui na ainywe damu ya the victims, whatever the victims are. Then Balaki akamwambia Balaamu, basi usiwalaani kabisa wala usiwabariki kabisa. Lakini Balaamu akajibu akamwambia Balaki, je, sikukuambia ya kwamba kila neno Bwana atakalolisema sina budi kulitenda? Tuko verse 26. Deuteronomy chapter 18 verse 9 ni kuonyesha ni kwa nini Balaam amekanyagia dhambi ya miungu na ni kwa nini watakatifu wengi hata baada ya kuokoka bado tunapigwa na shetani. I want you to see why. Deuteronomy 18 verse 9 to 14. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Balaam knew. Alikuwa anajua kile wameagizwa. When you come into the land which the Lord your God is giving you, you shall not learn to follow the abominations of those nations. Asionekane kwako katikati ya kambi ya Israeli, pasipatikane mtu ambaye anafanya hii ibada ya kishetani ya kupitisha mtoto wake wa kiume ama wa kike katika moto. Kuna wale watu walikuwa wanatoa watoto wao kama dhabihu ya kuteketezwa kwa miungu, ilikuwa inaitwa Baali. Ilikuwa inaabudiwa kwa kuchoma mtoto wako kama sadaka. Wala pasionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Kizungu inasema hivi, usiende rudi. Let no one be found among you or the families that claim to worship God. Let not be found among you. Unasikia sasa ni hata kwa sisters kusiwe na mtu, kwa cousins wenu pasiwe mtu. Otherwise the curse will be on your family.
Are we together? Pasipatikane mtu. Let no one be found among you who sacrifices his son or daughter in the fire. Anyone who practices divination or sorcery. Anyone who interprets omens. Unaona wale watu mnaenda wa kuangalilia mikono, wengine wa ni nini nyingine watu hufanya? Kupiga ramli, kupiga ramli ndizo hizi. Or anyone who engages in witchcraft. Umeona ni kwa nini mumekuwa mkipigwa? Kwa sababu babu alikuwa mganga. Umeona kwa nini mganga aliletwa kwenu na sasa hata kama umeokoka mumefanana? Haleluya, ni mashtaka. Shetani anatumiaga hizi tu. Unakumbuka shetani akikuja kwa Yesu anamwambia neno linasema. Kwani ni neno gani? Si ni hii? Anamwambia imeandikwa. Imeandikwa. Kwa hivyo hivyo tu ndivyo anakujaga anasema imeandikwa usitoe mimba, imeandikwa usiue. So wewe unaona kama unafaa kuolewa? Just that. Malaika wa Mungu naye si wa vita vya mwili na damu, naye anafanya nini? Anasema ai, wacha niondoke mpaka huyu mtu atakaswe apate haki. Akipata haki nikikuja hatutapigana hapa bure. Aha. Pasionekane mtu ambaye anaroga. Whether ni night runner, whether ni wale wanakalia wazee wao chapo, pasipatikane murogi. Haya, unajua ni kwa nini wanaume wengi mnaenda ukitoka nje ya ndoa kidogo hivi tu, mostly ukiwa umeokoka ama ukiwa unajua Mungu, mostly unaingia kwa mikono ya mwanamke muovu mwenye atamaliza familia yako. Ni juu at that time we mwenyewe ni kama samaki mwenye amejiingiza kwa wavu. Hakuna kitu inakutetea. So ulienda ukanyolewa, ukawekwa mkono huku ati unasuguliwa, unasuguliwa, before ujue uko kwa nyumba ya mwenye alikuwa anakusugua. So Mungu anasema huyu ni wa kujipeana. Kuna kitu ya kumtetea. Wala mtu arogae wala kupiga mafundo. Hili jina arogae ni Kitanzania, huku tunasema arogae ama alogae whichever. Kwa kupiga mafundo, that is a medium. Wale watu huita maroho ya watu wamekufa. Wala mtu apandishaye. Umeona neno linasema kuna mtu mwenye uroga kwa kuita pepo kuita roho za watu waliokufa. Hiyo muelewe, tutasoma siku nyingine. Wala mtu apandishaye pepo, mtu mwenye anapandisha pepo kutoka kuzimu. Kuja, enda. Sikia. Pepo wa kifo kuja, nimekuja. Niende wapi? Mahali fulani. Kwa nini? Waliua. So pepo ya kifo pandishwa, pepo ya kifo tumwa. So unakuta asubuhi mlikuwa mnaongea vizuri na bwana yako, mkirudi jioni inakaa huyu mtu ni stranger, lugha zimepitana kama za Babeli, mnararuana kwa hiyo nyumba, unashangaa huyu ni ule mtu. Ni haki. Shetani hutumia haki kupiga watu, si nguvu. Wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Umeona kuna watu wanaomba watu wamekufa. Unaongea na watu wamekufa na neno linasema asipatikane. Mwenye anashauri ati mama yangu alikuwa ananipenda sana, anakujaga kunishauri, kukuambia nini? Uhusiano kati ya wafu na walio hai ni gani? Hii kanisa ni mzuri, ni mzuri, tuendelee. Na verse 13 inasema, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo mambo, hayo ndio yamefanya Mungu wako akawafukuza. Kwa hivyo na wewe ukifanya, tuendelee. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Tell your neighbor, ukitaka za Mungu lazima uwe mkamilifu. Hakuna ibada alafu usherati saa 8. Hakuna Mungu leo alafu mganga wa kijijini jioni. Are we together? Kama uko na bibi, hata awe ni wale wanakuaga wanaumana na kama nyuki, akuume ni wewe ulioa. Geukia mwenzako amwambie akuume ni wako. Pastor, huyu mimi naweza tupa mkiwa na nani? Pastor, tutakuja ututenganishe. Nani awatenganishe? Uniache nikirogwa. Sitaki. Sitaki shetani aniroge mimi. Ukitaka kutengana tengania, na hata msitenganie kwa compound. Tenganieni huko tota. Si hapa. Geukia mwenzako mwambie ni kuvumilia mpaka mwisho. Pokea neema ya kutembea hii safari. Kile ulioa ndicho chako. Kile kilikuoa ndicho.
Sitaki hiki kimzee. Hicho kimzee. Hicho ndio utajua kuheshimu mpaka mwisho tufike. Haleluya. Ile siku hizi tu tunaruhusu ni hii. Ukiona utakufia hapo. Ukiona unaweza ji-excuse uende kwenu, ndio hilo jambo lijulikane na familia lisuluhishwe. Are you together? Si uoe mimi huyu ananipigia makelele, wacha nioe mwingine. Hakuna kitu kama hiyo. Utakatifu mpaka mwisho. Wengine sasa ni vijana wanasema, ai, utanunua aje gari yenye hujagurumisha ujue vile inaguruma? Ai pastor, lazima, ai lazima. Sasa msichana ni anaambiwa, wachana na mambo ya pastor. Ni vizuri tujue kama tuko sawa. Eh? Ni wangapi wameambiwa hivyo? Inua mkono juu. Neno la Mungu linasema vijana mkae na utakatifu mpaka upate ndoa. Mpaka upate. Na madhabahu si mahali pa kuja kufunika mimba, kwa sababu tufanye harusi haraka haraka, kwa sababu hii mimba sasa unajua inaweza ikaonekana. Kwa hivyo ambia pastor hata hatutaki mambo mengi, tufanye harusi haraka. Hii si ya kusafisha dhambi zako, hapana. No. Ukipata mimba lea mpaka tuione. Lea tu tuione. Mzazi katolesha mtoto mimba ndiye aendelee kusoma. Sasa hiyo masomo imegeuka hasara. Hata akipata kitu hajisaidii. Na ile kazi anaenda watu wanamuona tu akiwa a sex object, amuoni akiwa a professional. Why? Ulikuwa unasema haezi achia form 4, wacha tumtoleshe hii ndio. So unaishi na vita. Shetani ni nini anafuata kwako? Sema where there is a carcass, there the vultures will always gather. Ndio nilifurahi wakati umesema badala ya kwenda ukipiga inzi na kuspray, taka kujua ni wapi unanuka, inzi inakufuata. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu. Aha, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoienda. That is Genesis chapter 35. Na ukisoma hapo mbele, Mungu hata hakuruhusu bibi yake Rachel mwenye alikuwa na hiyo miungu, Mungu hakuruhusu afike. Ukienda verse 16 inaongea vile alifika mahali Rachel, juu alikuwa na attachment na miungu ya baba yake, alienda hapo mbele akakufa akizaa mtoto, na hiyo story yake akazikwa jangwani. Praise the living God. Nipatie kitabu cha Revelation as I conclude. Revelation chapter 12 verse 10. Nia ya haya mafundisho sio kukuhukumu. Nia ya haya mafundisho ni kuchochea moyo wako kujua standards za Mungu na kuanza kukaa vile Mungu anataka. Sasa hata mimi si ati nafurahia ati kila wakati tukiwa kwa hili jambo, lakini ninafurahia matokeo. Na matokeo yake ni kwamba mioyo yetu itapata uwezo wa kushinda shetani. Si umeona vile kurogwa inakuaga? Ni kitu kirahisi sana. Hakuna mchawi ambaye anakuroga bila kutumia haki. Akijaribu atashindwa. Ukiona amefanikiwa kuna haki. Tafuta ni nini yake iko kwenu. Tafuta ni nini anatembelea. Abunuwasi akauza nyumba na akaambia mtu, sawa, nyumba mzima nimekuuzia, lakini msumari tu, ule msumari pale na kuomba, hiyo sijakuuzia. Mtu akaangalia akasema, ah, Abunuwasi na wewe, msumari tu ni shida, hiyo ni yako, lakini nyumba ni yangu. Sasa siku moja Abunuwasi na ujanja wake anataka kureclaim nyumba ya, kakuja na mzoga amevuruta na kamba. Hey, sherehe inaendelea, watu ndio wanaanza kula. Akaingia na mzoga wake.
Wewe Abunuwasi unafanya nini? Unatuharibia sherehe. Sasa, no, mimi sina shida, endeleeni na sherehe. Hii msumari yangu ndio nimekuja kuhang hii kitu yangu hapa. Akahangu mzoga wake na Abunuwasi akatoka hakufika mbali. Hao walikuwa washatoka na yeye alikuwa asharudi kwa nyumba yake. Akasema bas, nani mwerevu kama Abunuwasi? Unaona ujanja wa shetani kwa maisha ya watu. Anafuatilia tu, anasema wewe ni mtakatifu. Mtaniruhusu niwafunze kitu haraka haraka. Hii nilifunza watu wa Wednesday. Tuko tu on the same, lakini hii inasema, tuko Revelation, inasema hivi: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumepatikana wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kipatia English inasema, then I heard a loud voice in heaven say, now have come the salvation and the power and the kingdom of our God and the authority of his Christ. Hiyo imepatikana. For the accuser of our brothers, ama brethren, who accuses them before our God day and night, has been hurled down. Shetani tu anasimama anasema, huyu kijana ni yule anataka kutumikia Mungu, lakini alikosea hii na hii na hii. Sasa shetani anashidaga na hiyo wimbo, hiyo wimbo. So unajaribu unasikia, oh, imenilemea. Unakaa tena unakumbuka, unajaribu tena. Ndivyo kunaendaga brother. Malizana na hiyo mambo uone. Shindeni shetani. Tushindeni shetani. Tushindeni kesi ikosekane. Israel moved on. Hii ni after Rachel amekufa. Jacob akamzika. So wakatoka hapo wakaenda mahali panaitwa Migdal Eder, akaenda akajenga. Aha. Ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika ile nchi, Reuben akaenda akalala na Bilha mke wa babaye. Israeli akajua hiyo habari na akanyamaza. Basi hawa wana wa Yakobo walikuwa 12. Sema jambo moja. Just one thing. Huu ni mstari mmoja very tragic, Mama Gloria. Haijaelezewa na hakuna punishment. Neno linasema maisha wakati tu ilikuwa inaendelea ukiwa kijana, siku moja tu hivi Reuben akalala na mama yake, mmoja wa mama zake. Are you together? Baba yake akajua, akanyamaza na maisha ikaendelea kama kawaida. Hakuna mtu aliuliza swali, hakuna laana, hakuna chochote, ikanyamaziwa. Reuben continued and actually became the best son wa Jacob. Ukisoma Genesis chapter 37, nipatie verse 21 na 22. Matendo mazuri. Pastor, si niliokoka na siku hizi ninatendaga matendo mazuri. Wacha tuyatende na wewe. When Reuben heard this, he tried to rescue him from their hands. Let's not take his life, he said. Wakati brother zake wote waliamua kuua Joseph, Reuben ndiye tu ako na common sense. Ni yeye anawaambia hapana. Anawaambia msimuue, badala yake mwekeni kwa hii shimo, sisi tusihukumiwe kumwaga damu. Alafu neno linasema kwa kuwa alikuwa anataka wakienda arudi atoe ndugu yake amrudishe nyumbani. The other 11 sons are wicked. The other 10. Yeye pekee ndiye anaona makosa ya kuua kijana yao. Reuben a good man, ni mtu mzuri? Ni mtu mzuri. Sikia vile anawaambia, simuniongeleshe hata kama uko na njaa. Reuben ni mtu mzuri. Reuben akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika ama katika shimo hii iliyopo nyikani, wala msimguze. Sasa alisema hivyo ndio apate kurudi kumuokoa katika mikono yao, amrudishe kwa baba yake. Twende mstari wa 29. Wale walisikiza Wednesday wanasikia ni kama ninajirudia, lakini wacha tusaidie watu wote. Verse 29. Ndio yule mwenye usema mimi niliokoka na niko sawa ajue vile kunaendaga. Akarudi Reuben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akaghadhabika, yani alihuzunika mpaka akararua nguo zake, sababu hakuwa anataka ule uovu ufanyike. Chapter 42 verse 22, 42 the same, enda tu wa kuandika aandike huo msururu wa atasomea nyumbani. 42:22, Genesis 42:22.
Rubeni akajibu akawaambia, sikuwaambia nikisema msikosee kijana, wala hamkusikia. Kwa hiyo damu yake inatakwa tena. Ni yeye tena anaenda kuwakumbusha, anawaambia, nyinyi familia yetu, nyinyi ni watu wamekosea, mlimwaga damu na nilikuwa ninawakataza. Ruben ni mtu mzuri ama si mzuri? Ni mtu mzuri, lakini alilala na mama yake, mama yake mdogo, na hiyo kitu ikanyamaziwa. Simuniangalie kwa uso. Ruben ni mtu mzuri, lakini wakati alikuwa safari alilala na msichana huko na akarudi akaendelea na ndoa. Ruben ni mtu mzuri. Hiyo story haijajulikana. Ni nini unaniangalia na wewe? Hiyo maneno iko aje? Sema Ruben ni mtu mzuri. Pastor, ni mimi ana attack. Sasa kwani nimetumwa kwa nani? Si ni kwako? 22 tumemaliza. 49 verse 3. 49 verse 3. Rudi verse 1, 2 ndio tuchukulie hapo. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Sema kujeni. Sasa hiyo mambo mlifanya yote ya siri, pastor akiwaambia mtubu hamsikii, Yesu anasema sasa kujeni tuangalie. Kujeni, imefika wakati wa kutafuta baraka. Kujeni basi tuone nani kati yenu anafaa baraka. Akaanza na Ruben, verse 2. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu. Mstari wa 3. Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza. Ulidhani sikuona kitu ulifanya wakati ulikuwa 22, mwili imekusumbua mpaka hujui kutofautisha girlfriend na bibi ya mzee. Huyo pastor bado ameokoka? Eh? Sema huo wakati wakaudhaifu kakitu kadogo tu, just kakitu mpaka akajaongelelewa kwa familia. Familia hata ikuketi kuongea, si neno linasema na mzee akajua na story ikaendelea. Anaambiwa hoka hiyo pastor anakwambia toeni nguo muoge, ukakataa nayo. Sasa kuja mimi Mungu nikutoe nguo mbele ya watu. Ruben, uliendelea kukula kwangu, kunywa kwangu, ukaendelea kuongoza familia yangu, na wewe ndiye hata ulikuwa reasonable kuliko wengine. But from today onwards, this is your future. Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, ama mzawa wangu wa kwanza. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Kwa hiyo nyumba hata ungeangalia Ruben ungejua huyu ndiye firstborn. Most handsome, authority, power, ni yeye wa kuangaliwa. Akiongea wengine wanasikia. Umemruka sasa, umeruka mpaka kama maji. Sema hii ndio shida. Si uniongeleshe hata kama umechoka. Hii ndio shida. Mungu ako na mipaka. Mungu ako na mipaka. Huwezi kuwa uko 40 years mwanaume unatafuta msichana wa 18 years. Hiyo ni mipaka unaruka. Huyo ni mtoto wako. Huwezi kuwa mama wa 40 years uko na kijana wa 25 years. Hiyo ni miaka unaruka. It is against nature. Unamzeesha. Ngothi ku. Pastor, wewe make sure hiyo mlango iko wa. Leo hata watumishi msikae hapa, mnaweza pigwa sana. Tunamaliza hivi. Shui. Hata nita change route leo. Pastor, ni mimi ulikuwa unaongelelea. Haki pastor siabadilishe hii ujumbe. Utaisikia leo? Kesho? Yesu alisema I am here. Nitahubiri hii na hii tuendelee. Sema kuruka mipaka. Nani hajaoa hapa? Nyote Dan, kuna mipaka. Ukiwa kijana oneaga wasichana kwa TV, hata kwa TV usione. Tembeaga kama umefunga macho mpaka wakati utaamka kiroho uambiwe huyu ndiye bibi yako. Oa huyo, tulia hapo. Sasa huyu mtu hakufanya makosa mingi, alivuka mpaka tu kidogo. Akakosa kujua mtu huwa haendi kuchukua bibi wa baba yake hata kama ni umri wake.
Hatujafuatilia kwamba ilikuwa makosa kwa Yakobo. Nikianza kuwafunza polygamy, sijui kama mutabaki kwa hii kanisa. Mutabaki. Juu nayo polygamy imetukula, imetukula, imetukula. Ndio maana ndoa zetu zote zinatembeaga kama zimeshikiliwa na tumiti. Umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu from today, usiwe na ukuu kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. You are as unstable as water. Yani wakati maji imekuja ikafurika vile inarukaga mtaro hivyo. Akamwambia, from today you will not excel, and because you went up to your father's bed, then you defiled it. He went up to my couch. That was the only blessing babake alimpatia, na story yake ikaishia hapo. Deuteronomy 33 verse 6. Muone vile kuna kuaga. Inakuaga hivi. Rudi verse 4. Musa akatuagiza Torati, ni urithi kwa mkutano wa Yakobo. Verse 5. Akawa mfalme katika Yeshuruni walipokutanika wakuu na watu makabila yote ya Israeli pamoja. So wakati Musa alifika kufa, aliita Israeli wote akawaambia kujeni. Sinipate Israeli kama watatu hivi, kuja hapa. Kuja hapa. Sasa Musa katika uzee wake akawaambia, hata mimi vile baba yenu Yakobo alikufa, hata mimi sasa ninaenda. Wacheni niwaambie baraka zenu nazo zitakuwa wapi. Haya, kulikuwa na Lawi, kulikuwa na Isaka, kulikuwa na Gad na kulikuwa na Reuben firstborn. Sasa ilifanyika hivi, na ujue kuna kuwaga na generational curses. Musa anaongea more than 400 years after Jacob. Jacob yale maneno aliongea akiwa Misri. Wakati walienda wakaanza kuishi Misri, walikaa miaka 400 after yeye amekufa. Kwa hiyo miaka 400 nyumba yote ya Reuben ilikuwa inaisha juu ya ile maneno baba yao aliongea. Sasa wakati Reuben anasimama mbele ya Musa, na nitafunza kuhusu spiritual identity tukiendelea, kitu ya kwanza anaona kwake ni roho ya kifo. Hakuna kitu ingine. Sasa badala ya mbariki anamlilia kwa Mungu. Ndio maana huu mstari, Rubeni na aishi asife, na watu wake wasio wachache. Kwa nini? Baba yake miaka 400 imepita alisema nyinyi na hii familia hawa wachana na wao. Nyinyi watu wa Reuben mtakuwa watu wa kuisha juu baba yenu alilala na mama yake. Ona hawa mnaniangalia ni kama naongea makosa. That is what happened. Na yule mwenye amesimama hapo si Reuben, si Reuben mzee, ni 4 generations later ndio imesimama mbele za Musa. Juu Musa amekuja after 400 years za kukaa Misri. So ni yeye anakuja anawaambia, "Ui, kuangalia kwa anga yako tu hivi nimekuta ni kifo kinaongea." So akasema, Mungu nakuomba huyu aache kuisha kutoka leo. Ni nini inammaliza? Dhambi ya babu. Babu alimuona hata hawajui anakaa rangi gani. Mzee wa 400 years unamjua? Geukia mwenzako mwambie nitoa dhira. Mwambie kama babu alilala na ng'ombe, ukiangaliwa kiroho umefuatwa na ng'ombe. Kisha 400 years akikuja kwa wao wengine, akakuja, wacha nikuje kwa hii haraka haraka tu. Akakuja akakuta aya Levi na Simon, second na third born. Sema Levi na Simon, nyinyi tumekuwa na nyinyi hapa mkikaa na ng'ombe zangu na nini, lakini akawaambia nyinyi kutoka leo nisiwahi andamana na nyinyi kwa maisha. Hasira yenu nimeikataa na nimeilaani. Mlikasirika mkaua mtu mkanichafulia jina katikati ya watu.
Wakati mlienda kupiga watu kwa sababu ya msichana wenu Dina mwenye alikuwa amerepiwa. Sababu hiyo roho, hasira yenu itakuwa siku zote inawaletea hasara. Ondokeni, kaeni kando. Are you together? Sasa wakati huo ukiangalia huduma ya Musa, amejawa na hasira haelewi, na imeanza na kuua. Are you together? Asante. We rudi pale. Imeanza na we rudi, nibaki na Simon na Levi. Kitu cha kwanza Musa kuinuka tu hivi aanze kutumikia Mungu, anashika mtu, anaua, anazika kwa mchanga, anapotea. Roho ya uuaji iko kwao. Yeye ni mtoto wa Levi. Miaka 400 baadaye hasira yao imelaaniwa, hawezi wakaicontrol. Ni ya kuua na kuuana, ni ya kuua na kuuana. This is what happened to Moses. Mungu anaenda na Musa, anamwambia Musa, angalia pale, unaona huko ndio kunaitwa Canaan, huko ndio nilikuwa nataka uende, lakini kwa sababu ya ile hasira yako, siku nilikwambia guza, ongelesha jiwe litoe maji, juu ulikuwa na hasira, uligonga jiwe, watu wakaona nguvu zako badala waone nguvu zangu. Kwa sababu hiyo, si ni kitambo ulifanya, lakini nimeishi nimekukasirikia na huko unajua tunaongea, lakini mimi Mungu ninangoja tu siku moja nikuje nikwambie, haujai kuja kuniomba msamaha. Kwa sababu hiyo hautaingia, utakufa, na juu nakupenda ni mimi nitakuzika. Pastor, unataka kusema hii kuimba yote nimeimba, bado Mungu anaona ile mimba nilitoa? Ambia mwenzako anaiona kuliko kuimba kwako. Anaiona kuliko kuimba kwako. Ikiwa Musa Mungu anamwambia hivyo. Alafu ndio mjue nikimaliza kuhusu mashtaka, nipatie kitabu cha Jude. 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 Simama tu hapo Musa. Uone hata ukiwa umekufa, shetani anajua kuna mahali uliua, anakukimbiza mpaka ukiwa umekufa. Jude. Mwili wa mundu tiga ngoro. Wachana na roho kwanza. Mwili. Na ndio unafuatwa na magonjwa haina mwisho. Pastor kitiga kuoguo niguo kuri. Verse 9. Tusome. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kubishania ama kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kushtaki kwa kulaumu, bali alisema Bwana akukemee. Imagine Mungu anasema ni mimi nitakuzika. Na anaenda, utazikwa wapi sasa? Hapa ndio hakujakanyagwa sana. Hapo. Ama utasema yako iko sawa? Imagine uka. Imagine jamaa Mungu ashazika. Mungu ashazika Musa. Michael anakuja kulinda mwili juu Mungu anataka kujitukuza na Musa. Shetani anatokea. Anasema mambo ya Musa wewe uelewi. Huyu ni muuaji wa familia ya Levi. Aliua mtu Misri katika hasira yake, na baba yake alisemaga kwamba hasira yao imelaaniwa. Walaaniwa ni wa wapi? Unang'ang'ania mwili ukiwa nani? Kwenda na huko. Hii ni Musa mwenye amezikwa na Mungu. Dhambi inafuatwa. Geukia mwenzako mwambie ninaamua leo. Nijiachilie kwa Mungu anioshe. Na siongei haya mambo ndio utokage kanisani ukiwa umehukumika. I want you to have godly sorrow. Ile inakuhuzunisha ndio urudi kutafuta Mungu. Praise the living God. Ndio urudi kuambia Mungu, Mungu, hakuna haja nijifiche. Ndio mimi huyu na ndio hii nilifanya. Sema nilifanya. Kubali. Kubali. Amen. Na unless uko na swali ya kuniuliza mimi nimelekia.